Kata ya Ng'ong'ona tumekuwa wahanga hasa kwenye uchaguzi, na hivi wananchi wa Ng'ong'ona wanaendelea kulia. Wamechagua wenye viti wao, lakini imefika mahali wameletewa polisi, pigwa mabomu mpaka saa 6 usiku. Tukategemea kwamba chama ngazi ya taifa inaweza ikatoa tamko tufanye la kufanya, lakini ikafika mahali mwenyekiti Mbowe kakaa kimya mpaka leo. Hivi hatuhitaji kabisa mzee wetu, kwa kweli tunampenda, amekichukua chama mbali, lakini imefika wakati apumzike, aache damu mpya.
Asante sana.
Ni Ng'ambi Malai, natoka kata ya Makulu, Dodoma Makulu. Mimi ni mwenyekiti wa baraza la wazee Dodoma Makulu. Ninamshukuru kwanza kiongozi wetu wa wilaya Karashani aliyelianzisha hili. Leo inatuuma sana tunapoenda kwenye uchaguzi, tunaporwa uchaguzi tu, alafu hakuna tamko lolote taifa. Ninaomba sana wajumbe wa mkutano mkuu mkatuletee Lissu. Na kama atapita Mbowe, hatugombei, tunaacha kabisa. Bora tukae tu. Sasa tunasumbuka nini? Kila siku tunasumbuka, tunaenda tamko halitokei. Tunaomba sana mkatuletee Lissu. Na kule kila kona tunakozungumza na watu kwenye kata zetu wanamtaka Lissu. Hata wana CCM wanamtaka Lissu. Naomba sana mtusaidie mkutuletea Lissu. Lakini kama mtatuletea Mbowe, Mbowe apumzike, tunamuomba apumzike tu, awe mzee wetu wa chama, kwa sababu alianzisha chama na yupo kwenye chama na bado atakuwa mjumbe wa kamati kuu wa kudumu, abaki kwenye chama, lakini sio sasa. Zama za sasa hivi tunamhitaji Lissu mwenye maamuzi magumu kwamba bwana, hapa hatuporwi sanduku, hatuongezewi kula. Tunaomba sana mtuletee Lissu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Rukia Abdul Saidi, natokea kata ya Kikuyu Kaskazini. Mimi kwa maoni yangu au kwa mawazo yangu, sio kwamba nampenda mtu au namchukia mtu. Naona muda wa Mbowe umeisha, na umeisha kwa sababu kuu maalum. Kwanza tukiangalia uchaguzi wa serikali za mtaa, tumeonewa, tumenyang'anywa kula kwa kujionea wenyewe. Kwa sababu sisi tumezoea uwizi ni mtu anakuibia kitu bila kuona, lakini sisi tumenyang'anywa, yani vitu tunajionea. Mimi nikiwa shahidi namba 1. Kwa hiyo tunaomba ili swala angelishikilia Lissu, sidhani kama tungefikia huko. Na tamko lolote hajalitoa. Endapo tulifanyiwa unyang'anyi huu, hajatoa kitu chochote, hajaongea kitu chochote. Kwa hiyo tunaomba sisi tufanyiwe mabadiliko, na mabadiliko yanakuja endapo ni mtu mwenyewe atakapobadilika. Kwa hiyo tunaomba Mbowe aachie chama, bado kweli anakipenda na anakihitaji, hatujui kwa maslahi gani. Kwa sababu tunasema kwa maslahi gani, inawezekanikaje mtu gaidi akakaa na askari? Ni vitu viwili tofauti. Yaani picha ya Samia na yeye kajiweka, kwa sababu hapo yani inaelekea na anataka madaraka kutokana na vitu vyao maalum walivyovipangilia. Hata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wamechaguliwa watu kwa malengo kwa maslahi ya juu zaidi. Hawajachaguliwa watu kwa maslahi ya sisi wananchi. Kwa hiyo sisi tunachokiomba jamani, tusimamieni, tujisimamie, tumchague Tundu Lissu. Tunahitaji mabadiliko ya nchi.